Wewe una maoni gani kuhusiana na mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya kuja kushuhudia game ya leo hii. Tumetoka Dar es Salaam salama kabisa tangu siku 3 nyuma, tukawa tumeshafika hapa kupokelewa na tawi la Muheza Tanga. Mapokezi yalikuwa mazuri, wametupokea, tumekaa vizuri, tumefanya mikakati, tumepanga vizuri jinsi ya kuwanikisha mashabiki waje kuisapoti klabu. Na kweli juhudi zilikuwa kubwa, isipokuwa matokeo yamekuwa sio rafiki ya matarajio yetu tulikuwa tumetarajia kuja kuyavuna uwanjani. Mpira kweli umechezwa vizuri, lakini matokeo kwa upande wa timu yangu kuna vitu vya kurekebishwa. Yaani ujue matokeo tunayopata sasa hivi ni matokeo ambayo tulitakiwa tuyapate wakati msimu unaanza, kwa sababu sisi tulitoa wachezaji sawa zaidi ya 17, tukaingiza wachezaji 17. Ina maana mpaka waje wakaelewane ni muda sana, lakini walijitahidi vile vile, wakawa wanatembeza gongo moja moja, gongo moja moja, gongo moja moja, tunapata pointi 3 tunaweka kibindoni watu wale. Leo hii uje uniambie eti nirudishe hii lugha ya kwamba tunasuka kikosi. Kwa nini hii lugha nisingeitumia kipindi cha kwanza kile msimu wa kuacha mzunguko wa pili, mzunguko wa kwanza? Kwa nini lugha isingetumika? Ije itumike mzunguko wa pili kwamba ninasuka kikosi. Ni sawa kweli tunasuka, lakini matokeo tuliokuwa tunapata kwenye mzunguko wa kwanza basi yalitakiwa yaongezeke kwa mzunguko huu wa pili, kwamba kadri unavyoendelea kusuka kikosi ndivyo unavyozidi kuwa imara. Kama unasuka kikosi na kinakupa matokeo, ina maana mpaka kikawa imara utapata matokeo ya kutisha zaidi katika ligi. Lakini anyway, pia majeruhi pia yamechangia kupata matokeo haya. Sawa, ni football, mpira una mambo mengi, mpira una matokeo matatu. Najua kwa jeuri tuliokuwa nayo kwa kweli ifikia stage Young Africans tukawa tujui kwamba kama duniani mpira una matokeo matatu, ila tukawa tunajua mpira una matokeo mawili, kushinda, kusuluhu. Lakini ina hii ilikuwa inawaumiza wengi, hii ilikuwa inawaumiza wengi, nguvu walioitumia wapinzani wetu, kitendo cha kucheza mechi ile ya Ken Gold na kutoka nayo, tuseme yani ni kama tulitoka sare, na maana asingeshika pale mchezaji tusingepata goli. Ya, ina maana ile imekuwa ni sababu ya wao kuwashinikiza, imewachagiza wao kwenda kujituma zaidi katika mchezo wa leo.